Ujenzi wa ukuta wa Merelani ni jambo moja, lakini ulinzi katika ukuta wa Merelani ni jambo jingine. Leo hii tunashuhudia wizara mbili ya ulinzi pamoja na ile ya madini chini ya makatibu wake wakuu wakikabidhiana kamera maalum kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika ukuta huu wa Merelani.
Baada ya kukamilika ujenzi wa ukuta na katika kuimarisha ulinzi kwenye eneo hili la machimbo ya madini ya Tanzanite, ilionekana wazi kulikuwa na umuhimu wa kuweka mfumo wa CCTV kamera kwa lengo la kugundua vitu na watu wanaoingia eneo la ukuta, kuhifadhi taarifa za kudumu na kuzuia wanaokusudia kufanya uhalifu na kufuatilia matukio yanayofanyika katika ukuta huu.
Mfumo uliofungwa pamoja na uwezo wa kamera kuonyesha maeneo yote, vile vile una uwezo wa kufanya kazi kwenye mazingira yote ikiwemo wakati wa mvua, jua kali, giza, baridi, vumbi. Hadi sasa mradi huu umekamilika kwa kufungwa kamera 306 ambazo zina uwezo wa kuhakikisha maeneo yote ya ukuta pamoja na maeneo mengine ikiwemo geti la kuingilia, chumba cha kuthaminisha madini na vyumba vingine vinaonekana muda wote.
Aprili 6 mwaka wa 2018, chini ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizindua ukuta wa Merelani.
Zamani ilikuwa ikichimbwa madini, tajiri mmoja anabeba yote. Sasa hivi hawezi kubeba yote, rafu tunapata sisi. Kila mtu anapata hueni. Hata sasa hivi wale wageni wa Kenya hawaingii. Na Wahindi wote wale walioko kule Kenya wamekuja wote, wako Arusha wananunua sasa. Kwa hiyo nampongeza rais pia.
Nashukuru sana rais yetu Magufuli kwa kutujengea ukuta huu, maana atakomesha watoroshaji wa madini na atakuwa fema sana, atatusaidia maana hatutateseka tena kwenye foleni.
Kutoka hapa katika mji mdogo wa Merelani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.